Kikao cha mwisho niliwaeleza nini mikakati baada ya kuwapanga vizuri wa machinga. Nilisema mambo muhimu manne. La kwanza ni kuendelea kudhibiti biashara holela, kuendelea kuwapanga. La pili, kuboresha maeneo waliko wanakofanyia biashara sasa. La tatu, kusafisha maeneo hayo, na la nne, kuhakikisha hawarudi tena katika maeneo ya zamani. Sasa la kwanza ndo hilo, kudhibiti ufanyaji biashara holela. Biashara holela upya au kurudi kwa zamani ilivyokuwa. Kwa hiyo hili lisimamiwe. Na uzuri tumefanya kazi nzuri, na hata viongozi wa machinga ukiwauliza sasa hivi wanasema kazi ni kwa serikali yenyewe kuyasimamia maeneo hayo. Yapo maeneo tunashindwa kusimamia sisi wenyewe. Napita huko, nenda Manzese, mtendaji wa Manzese yuko wapi? Manzese yuko wapi? Ehe, wewe afisa tarafa wako ni wa Magomeni. Nenda Mabibo. Kaa Manzese, watu wanarudi wanafanya biashara, wanaweka mameza, walishaondoka. Sio kazi la viongozi wa machinga tena, wamewasaidia, wamewatoa. Kwa nini wanaweka wakati wewe upo? Afisa biashara yupo, mtendaji wa kata yupo, mtendaji wa mitaa wale wapo. Sasa kuwasaidia kwanza, nendeni hili lieleweke, kama walishatoka maeneo hayo hakuna kurudi. DC, simamieni hilo. Na nimepanga mpango wa kuja kufanya usafi kwingine, nitakuja safari Manzese mwenyewe kuja kufanya usafi. Kituo kinachofuata baada ya Ilala ni, lakini nitakapokuja kufanya usafi nikute maeneo yako wazi. Kwa hiyo tusiruhusu. Nenda pale Buguruni kwa Bakhresa, mmefanya kazi nzuri, lakini unaona watu wanaanza jioni kurudi. Kwa hiyo maeneo yote ambao wamachinga wameondoka tuyalinde kwa mujibu wa sheria. Na hiki ndio kigezo. Tukiwaona wanarudi kwa kasi, wewe ni sehemu ya mradi huo. Maana wengine ukiwakuta ukiwauliza wanaambia tumeruhusiwa, tuna baraka, tumeambiwa tu kwamba tuwe tunarudi jioni kufanya biashara. Nani kakwambia? Kwa hiyo hilo tuendelee kulidhibiti. Yapo maeneo mbalimbali. Kwa hiyo haya ambayo nimepita juzi nimeona.